الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mafanikio ya hapa duniani leo na kesho akhera yako chini ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibai kiram, maudhui ambayo tulikuwa tumeianza kuizungumzia, kunna nudandinu haula maana la ilaha illa Allah. Kuna Ijumaa ya nyuma kabla ya juzi tukaanza maudhui ambayo kwamba tukizungumzia la ilaha illa Allah, maana ya neno la ilaha illa Allah, ambapo neno hili kathiru minan nas, wengi kati ya binadamu wamelitamka neno hili, lakini pamoja kwamba wamelitamka neno hili bado hawajapata kulifahamu maana yake, bado hawajafahamu kusudiwa ya la ilaha illa Allah. Walakin hebu tuangalie Makuraish wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuangalie Makuraish wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma jaahum hadhihi alkalima, pale ilipowajia neno hili, wakasema kumwambia Mtume na wakaambizana kwenye vikao vyao na maskani zao, ajala alihatan ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Haya ni miongoni mwa yale maneno ya kina Abu Jahl. Haya ni maneno miongoni mwa yale maneno ambapo Makuraish waliyafahamu kutoka kwa Mtume na wakaambizana, hivi Muhammad anatuletea sisi habari ya Mungu mmoja, kwamba huyu Allah peke yake ndiye anatosheleza kila kitu. Tukihitajia mvua tuende kwake Allah, tukihitajia watoto tuende kwake Allah, uchumi ukiharibika turudi kwake Allah. Hivi ni jambo linaingiana kwenye akili? Ndio wanaambiana kwenye mikutano yao na vikao vyao, ajala alihatan ilahan wahida. Muhammad amekuja na kituko, amekuja na jambo la kushangaza la kuwaambia watu kwamba Mungu awe ni mmoja peke yake na anatosha. Inna hadha la shay'un ujab. Wakamaliza habari hiyo wakasema jambo hili bila shaka ni la kustaajabisha kabisa, linashangaza. Na kweli leo ukiyazungumza masala ya Allah peke yake na kwamba watu wajiepushe na ushirikina na vyanzo vyote ambavyo kwamba vinamuita mtu kuelekea kwenye ushirikina, watakwambia huyu bwana bado hajapatikana. Unanasibisha maneno haya ya kwamba huyu bwana Masanamu wetu 360 na tuje kwenye Mungu mmoja peke yake. Kwa hiyo tumekuja kuzungumzia na kuendeleza maudhui ya la ilaha illa Allah ili watu wafahamu kusudio la Mwenyezi Mungu kuwataka wanadamu na majini wakubali uwepo wa Allah peke yake, wakubali uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala pasiwe na kitu chengine ndani yake. Ndio akasema mwanachuoni Saleh Ibn Uthaymeen ya kwamba almanazilu alaliya la tunalu illa bilbala, hakika ngazi za juu, cheo mbele ya Mwenyezi Mungu hakipatikaniwi ila upitie matatizo na mitihani. Kwa hiyo hatuwezi kwa Waislamu wasafi mpaka tupitie vituko na matatizo, hatuwezi. Lazima ugonjeke, kwa sababu hiyo ndo alizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum thumma latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tattaqu wa tasbiru fa inna dhalika lamin azmi al-umur. Hii ni aya ya Qur'an. Anawaambia Waislamu ya kwamba fahamuni habari hii, Mwenyezi Mungu atakupatieni mitihani kwenye chumo lenu na mali zenu na biashara zenu. Kwa hiyo habari ya msukosuko wa kibiashara Mwenyezi Mungu ameuweka ni mtihani. Unatamani kushika senti mfukoni, hamna kitu. Unafanya biashara inafika jioni, hauna faida. Latublawunna fi amwalikum, Mwenyezi Mungu anatuambia mtaonjwa, mtapewa mitihani tena katika mali zenu, ima ni biashara, ima ni kazi. Unaenda unasimamishwa kazi, watoto bado ni wadogo, wanahitajia kusoma, mwanamke uliyekuwa naye uliyemuoa ni mgonjwa hospitalini, alafu bosi anakuambia hebu simama kazi kidogo, la sivyo unasali, lakini unakwenda chini ya mibuyu, unakwenda chini ya mapango, bana nitengenezee kazi. Yaani ile kazi ukishaajiriwa, ndugu yangu, nimekuja nitengenezee kazi, niko uchi mimi, na kweli amevaa nguo lakini anasema yupo uchi, kwa hivyo kazi atengenezewe, yani agandishwe pale, asifutwe. Wakati Mwenyezi Mungu anamwambia latublawunna fi amwalikum, nyinyi mliosema la ilaha illa Allah, msikae mkaghafilika, mtapewa majaribio kwenye swala zima la mali zenu na biashara zenu. Bana mdemu anakuja anafanya biashara tu hapa, sisi wenyewe tukifanya haziendi, hazinunuliwi. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, kisha baada ya chumo lenu kupitia mitihani, Mwenyezi Mungu anasema na hata nafsi zenu pia. Unagonjeka, unakwenda kwenye vipimo, unaambiwa hakuna kitu, daktari haoni kitu, anatoa damu, anapima, hakuna kitu, anakata vinyama, anapeleka kwenye labu, hakuna kitu, na unaumwa, unaugua, haupati usingizi, unalalamika kwa magonjwa na maumivu. Wakati Mtume anasema lau ya'lamu nnas, lau watu wangelikuwa wanafahamu, wanajua ma fi suqumi wa jazaihi, zile thawabu wanazobeba wakati wa ugonjwa na maumivu yake, ahabba an yakuna saqiman, mwanadamu huyu angependelea abakie kuwa mgonjwa hata yalqa Allah, mpaka akutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bwana Kabia, umeenda wapi? Nakwenda Mombasa hospitali, nakwenda Pandia, nakwenda Makadara, nakwenda Jocham, nakwenda kadha, nakwenda kadha, lakini kote sijaonekana kitu.
Tuangalie mambo ya kinyumbani. Mambo ya kinyumbani ni yapi? Na wewe umetamka la ilaha illa Allah ambayo Mwenyezi Mungu anataka ibakie safi ili ufike kwake ikiwa umefaulu. Kirudi kwa jamii zetu, kwambia mzee diara chibirani ifi. Kwa hiyo Uislamu basi watakwambia jibwa alikimbia nini? Kwa hiyo alipofikia ule Uislamu basi bana, huu wacha kidogo, narudi kwetu mimi kwanza. Wakati la ilaha illa Allah nafyun jamiu ma yu'badu min duni llahi illa Allah, ni kukanusha vyote vinavyosujudiwa na kuabudiwa na kuombwa kwa asiyekuwa Allah, na watu wamwelekee Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatufahamisha wazi ndani ya Qur'ani, ndiposa ikawa dini yetu ni dini ya watu wasome, wafahamu Allah amewaambia nini. Allah anatuambia latublawunna fi amwalikum, wallahi nitawaonjeni nyinyi watu katika mali zenu. Hapa Allah ametaja mali, ni biashara, umeajiriwa, ni mashamba, ni nini, kila kitu kiko hapo. Wa anfusikum, kisha tutakuonjeni mpaka kwenye nafsi zenu, magonjwa tutawaletea, tutawaletea matatizo ya maradhi. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, kisha mtapata kusikia kutoka kwa wale waliopewa vitabu kabla yenu. Wa min alladhina ashraku, na mtapata kusikia kutoka kwa washirikina pia, hata hao wanga, wachawi, kina nani, watu wa hasad, wote hao Mwenyezi Mungu anasema mtapata habari zao, watakufikieni na shari zao. Hauna tatizo na mtu, lakini mtu anakuroga tu. Hili ni jambo Allah ameshalisema ndani ya Qur'an. Hautokaa salama, soma dua zako, swali, lakini iko siku Allah atasema ujamaa, hii sihiri ilimfike. Wa min alladhina ashraku adhan kathira, na mtasikia kutoka kwa wale washirikina maudhi mengi. Mara umegonjeka, ukiangalia hivi ukipigwa Qur'ani ambayo anachawi, mara ikipiga mwilini imekuja kwenye nyumba, ikitoka kwa nyumba inaingia kwa mtoto, ikiingia kwa mtoto inaingia kwa biashara zako. Adhan kathira. Tena Mwenyezi Mungu akasema maudhi mengi mtayapokea kutoka kwa washirikina. Dawa yake nini? Twende nyumbani. Wa in tasbiru wa tattaqu, kama nyie mtakuwa na subra na mtamcha Mungu, kama nyie mtakuwaga na subra na mtamcha Mungu, fa inna dhalika la min azmi al-umur, basi kumbukeni, kuweni na ufahamu ya kwamba masala hayo yote ni masala Mwenyezi Mungu aliyapanga, yapo, ni programu ya ulimwengu hiyo. Kinachotakiwa ni Muislamu aitengeneze la ilaha illa Allah, kwa sababu shari za washirikina Allah akasema zipo na zitafika. Shari za kutoka kwa makafiri zipo na zitatufika. Kuharibikiwa na kazi zetu na biashara zetu, jambo hili lipo na litakufika. Na wewe mwenyewe kugonjeka lipo na utafikwa na magonjwa. Dawa yake ni subra na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, mwanachuoni anatueleza maneno haya akisema, wa man qala hadhihi al-kalima, ama yule atakayetamka la ilaha illa Allah arifan limaaniha, na akayafahamu maana yake barabara, akaielewa la ilaha illa Allah, amilan bimuqtadaha, kisha akatendea kazi yale mafundisho yote ya la ilaha illa Allah. Musa alayhi salatu wassalam anamwambia Allah, ya Allah, nifundishe neno ambalo hakuna mja wako yeyote analijua. Ad'uka bihi, Nitumie neno hilo kukuomba nalo, nikitaka dua zangu kwako nitumie neno hilo. Allah akamwambia qul la ilaha illa Allah. Unapotaka kuniomba kwanza tamka neno la ilaha illa Allah. Musa anamwambia Allah, ili neno watu wengi wanalijua, nataka neno jipya. Allah anamwambia, ewe Musa, lau itachukuliwa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani viwekwe kwenye mizani, na la ilaha illa Allah iwe upande wa pili wa mizani, zote hizo zinabebwa na la ilaha illa Allah, kalimatun adhima. Neno hili ni zito mno, halina mfano wake, hakuna mfano wake. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu aisafishe kalma yake kisawasawa na yafanyie kazi yale yote ambayo kwamba amefundishwa ndani ya Uislamu. Min nafi shirk, ikiwa jambo la kwanza ni kukanusha ushirikina. Jambo la kwanza kabisa ni kukanusha shirk, wa ithbatu alwahdaniya, na kuthibitisha upweke wa Mwenyezi Mungu na kukiri kwamba Allah tabaraka wa taala wahda yuko peke yake, hana mshirika, maitiqadi aljazim, pamoja na kuwa na imani iliyokamilika kabisa, lima tadhammanathu wal amalu bihi, kwa yale yote ambayo kwamba yamekuja chini ya la ilaha illallah, uyakubali 100%, usiwe na shaka kabisa. Yule atakayefanya hivyo fahuwa almuslimu haqqan, sasa huyu ndiye atakuwa ni Muislamu wa kweli. Yule atakayetamka kalima la ilaha illallah kisha akafahamu maana yake neno hili na akafata yote yaliyofundishwa na la ilaha illallah, ikiwa la kwanza ni kukanusha shirk kabisa, huyu ndiye anahesabiwa kwamba sasa ni Muislamu wa kweli. Wa man amila biha, na yule atakayetendea kazi la ilaha illallah, akawa anasali, anafunga, anatoa sadaka, anasoma Qur'an, min ghairi i'tiqadi fahuwa almunafiq, basi na imani iliyozama ndani, huyu ndiye anaitwa mnafiki. Sasa huyu anaitwa mnafiki, anasali, anafunga, lakini imani yake bwana mwacha mila ni mtumwa. Ah, yule bwana hajapatikana, yule anafanya mchezo yule bwana, hii ni pigo hii. Jua kwamba kwenye imani hizi pamoja na sala zake anahesabiwa kwamba ni munafiki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man amila bikhilafiha min ash-shirk, na yule atakayetenda kinyume cha la ilaha illa Allah katika ushirikina, fahuwa al-mushriku al-kafir wa in qalaha bilisani, hata kama atatamka la ilaha illa Allah, lakini hatoacha kwenda similani, hatoacha kwenda kupakwa mavi ya paka, hatoacha kwenda kuambiwa leta shilingi 7 nyeupe, zungumza utakacho, hatoacha kuambiwa bwana wewe rohani wako ni mzungu, huyu rohani hatari huyu, atakatengenezewa tu. Ukishamuona mtu sampuli hii, fahamu kwamba hii ni jamii ya washirikina, sio Waislamu. Kwa hiyo atakayetamka la ilaha illallah lakini akawa bado ana vumbi vumbi la ushirikina, basi afahamu ya kwamba yeye ndani ya Uislamu hayumo kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anatakiwa kutambua Muislamu ya kwamba la ilaha illallah kalimatun adhima, ya kwamba hili neno la ilaha illallah ni neno kubwa mno zito, wa hiya al-urwatu al-wuthqa, na hiyo ndiyo kamba iliyokuwa madhubuti, wa kalimatu taqwa, na ndilo neno la uchamungu, wa kalimatu al-ikhlas, na ndiyo neno la kumtakasia Allah dini yake.
Potea la ilaha illallah, mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu anazitoa. Ile siku la ilaha illallah itaisha juu ya mgongo wa dunia, fahamu kwamba ndiyo mwisho wa dunia kupatikaniwa. Kwa hiyo kubakia kwa ulimwengu huu ni kwa sababu ya la ilaha illallah. Wa shuri'at litakmiliha sunnatu wal fardhu, na ikaletwa sheria ili kukamilisha la ilaha illallah, sunna na fardhu. Ili la ilaha illallah ibakie, ni lazima tutekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ili la ilaha illallah ibakie ni lazima tumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Taa ya Mtume, enyi mlioamini, musitangulize mbele ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani maana yake nini? Tusivae isipokuwa tuvae alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tusifanye biashara isipokuwa tukifanya biashara tufanye biashara aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tusiswali na tukiswali tuhakikishe tunaswali swala aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, musitangulize yeyote mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, asitangulizwe yeyote. Kwa hiyo ikifika mahali watu wanaozesha, tusiseme bana, hii siku yake moja tu hii, hii siku yake moja tu hii. Kwa hiyo afanywe nini? Akasongwe makonge, abandikwe makonge, avalishwe uchi. Ni siku mwenga tu ino tenda uyatona, yaani hii ni siku moja tu. Kwa hivyo watu wakufuru, wavae makonge, wabandike na nyusi zingine, sijui wanabandika na nini, kisha na rinda refu mpaka mlangoni. Ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiun alim. Asitangulize yeyote baada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kisha Allah akawasia na mcheni Mungu, hakikisheni maisha yenu munaishi chini ya mfumo aliotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo la ilaha illallah, kwa sababu yake ndiyo pale ambapo mbingu na ardhi zipo mpaka sasa. La ilaha illallah ili ikamilike, Mwenyezi Mungu akatuletea sunna na faradhi tuzitekeleze ili tukamilishe kalima la ilaha illallah. Waliajliha jurridat as-suyuf, na kwa ajili ya la ilaha illallah ndiyo pale masahaba wa Mtume wakazinoa panga zao kuhakikisha kwamba neno hili linaingia kila kona ya dunia. Faman qalaha wa amila biha sidqan wa ikhlasan wa qabulan wa mahabbatan adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Anasadikisha mwanachuoni maneno haya anazungumza kuisadikisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man qalaha, yule atakayesema neno hili la ilaha illallah, wa amila biha, na akalitendea kazi, sio tu mimi Muislamu, lakini mswali uswali, wa amila biha, na akalifanyia kazi, sidqan, tena kiukweli kabisa, wa ikhlasan, na hali ya kumtakasia Allah dini yake, wa qabulan, Mtu anatakiwa apende dini yake. Adkhalahu Allahu aljanna. Ikiwa sasa ametamka la ilaha illallah kisha akaitendea kazi na akasadikisha yote yaliyopo ndani ya la ilaha illallah, ya kwamba janna ni ukweli, moto ni ukweli, habari za akhira ni ukweli, habari ya siku ya mwisho ni ukweli, wa ikhlasan, na akawa na ikhlas juu ya amali yake, wa qabulan, na akakubali kila jambo, wa mahabbatan, kisha akaipenda dini yake pamoja na la ilaha illallah, adkhalahu Allahu aljanna. Sasa akishafikia viwango hivi, Mwenyezi Mungu anamuingiza peponi, ala ma kana min al-amali, kwa matendo yoyote. Tunaposema kwa matendo yoyote, maneno haya huwaga ni mazito. Inamaanisha kwamba mtu akishatamka la ilaha illallah vizuri na akaisafisha juu ya ushirikina kabisa, Mwenyezi Mungu anamtia peponi kwa matendo yoyote. Bimaana hakuna mzinifu wa Kiislamu atakayebaki motoni milele ikiwa si mshirikina. Hakuna mwizi wa Kiislamu atakayebakia motoni milele kama aliiba lakini hakuwa mshirikina. Ala ma kana min al-amal, ni hadithi ya Mtume, kwa matendo yoyote, lakini tengeneza Uislamu wa kweli. Ukishatengeneza vizuri, hata yale mengine utadondosha polepole. Lakini neno hili likikushinda, yale mengine inakuwa vigumu kuyaacha. Lakini ukisafisha la ilaha illallah, utafikia pahali ujione, hapana bwana, hizi nyasi hata kama tukatazwa hizi naziacha tu mwenyewe hizi bwana, hii kuzinizini bwana, ustadhi niozeshe bwana. Lakini la maajabu ni kwamba sisi Waislamu tunakwenda kuwataka idhini wazazi wazinifu. Yaani baba alipata binti wa kitanda. Binti wa kitanda ni binti aliyezaliwa kabla ya mzee yule kuoa. Eti pia huyu aenda kumwomba idhini, akikataa na umenyamaza. Hapo hakuna Uislamu wala huyu sio kushauriwa. Binti kama huyu ambaye amezaliwa nje ya Uislamu, amezaliwa nje ya ndoa, nani anamtolea idhini ya kuolewa? Nani? Baba huyo wa kitanda au nani? Utakusanya mpelekee mzinifu aliyezaa binti huyu. Kwa hiyo hilo tuliacha hapo kwanza. Kwa hiyo ikiwa mtu ametamka la ilaha illallah ya kisawasawa, anatakiwa awe tofauti kabisa na watu wengine, wala asikae yeye aliyotamka la ilaha illallah ndiye anafatafata washirikina. Amekataa bana, yule mzee amekataa kabisa kutoa idhini, amekataa kutoa idhini yule. Kwani mwanawe huyu? Si mwanawe. Imam, kiongozi, kadhi ndiye anayemtolea dhima na idhini binti huyo. Na ukishafika tu hakuna masuala mengi, maadamu kadhi ametaja mzee pale kidogo kidogo 6 7, akisema nakuozesha juu ya amri ya Allah, nenda ni mke wako, katafute walima wako kilo 2.5 za mchele, piga watu, njoo bwana tukule mchele, kwisha. Lakini unakwenda unapotoa full scape kama hii imejaa kweli kweli, yeye mwenyewe alizidi kwanza, zikamshinda alipoandikiwa yeye, na amebaki kwenye zinaa kwa sababu aliandikiwa mafull scape akamshinda. Mtu unamuuliza baba yako anasali? Ah, hasali. Basi hafai kutoa idhini kama hasali. Ikiwa mzazi hata kama alioa ndo akazaa, lakini akaja ikadondosha swala, haruhusiwi kutoa idhini ya Uislamu uko kando na tariku sala. Lakini hayo ndoa yetu sasa tuijui. Sasa kwa nini lazima ujue? Wewe si Muislamu, ya Uislamu anakuhusu nini? Watukufu Islam, la ilaha illa Allah, anasema Mtume, man shahida an la ilaha illa Allah, yule atakayeshuhudia, atakayekiri ya kwamba hapana mola isipokuwa Allah ndiye anastahili kuabudiwa, wahdahu la sharika lah, tena mmoja hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Isa ni mja wa Allah na mtume wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, na kwamba ni neno tu Mwenyezi Mungu aliliweka kwa Maryam akapatikaniwa Isa alayhi salatu wasalam, wal jannatu haqq, kisha Muislamu akakubali kwamba pepo ni haki ipo, wanaru haqq, na kwamba moto upo ni ukweli. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min alamal, rawahu al-Bukhari. Mwenyezi Mungu anamuingiza mtu huyo mwenye kukubali hayo peponi kwa matendo yoyote. Watukufu Islam, la ilaha illa Allah, kama tulivyotangulia ya kwamba hiya kalimatun adhima, ni neno zito mno, halina mchezo. Na walipolifahamu neno hili masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walihakikisha kwamba wakati wao, time yao, senti zao zinaisha kwenye mifuko yao kwa sababu ya kuipeleka la ilaha illallah. Mpaka anakuja Umar al-Khattab anamwambia Rasulullah, lau ingelikuwa makafiri wanajua utamu wa la ilaha illallah, ingelikuwa wanafahamu ladha ya la ilaha illallah, basi wangetupokonya la ilaha illallah. Na kweli lau ingelikuwa waja hawa wanaelewa fadhila ya Uislamu, Waislamu wasingekuwa na tatizo lolote. Lakini kwa sababu la ilaha illallah haijafahamika na waliofahamu hawajakuwa tayari kuobei sheria za la ilaha illallah, ndio pale kila kitu ni mashangazo, kila kitu ni maajabu, mpaka ukiwaambia watu sasa, sikizeni, kumwoa mwanamke ahlul kitabi katika Uislamu ni sawa, watu wanashangaa, mzee tunaweza na Kristo kweli eh? Shangaa. Ukizungumzia masaili ya malakatu imani, watu wanashangaa, zama zetu hayuko, kwani dunia imeisha ikaja mingine? Bado Qur'ani yetu ni ile ile inayotuambia malakatu imani yupo. Bado Qur'ani ni ile ile inayotufahamisha kwamba kumwoa si kwa Muislamu ipo. Alafu watu watasemaje sasa? Wasema waseme tuwachanganya watu, tuwachanganya watu. Sasa tuache dini kwa sababu watu watachanganyikiwa. Watukufu Islam, wallahu almuin walmusaddiq. Watukufu Islam, khutba yangu ya leo tutaishilizia hapo. Tukija Allah akitupatia umri, tuje tutaje shurutu saba litashihi la tasihu illa idha ijtama'at wastakmalaha al-'abd, Masharti saba ambayo haiwezi kamilika la ilaha illallah mpaka sharti saba hizi zipatikaniwe. Uislamu wangu na wako hauwezi kamilika mpaka tutimize masharti saba haya yatakayokuja baadaye ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha.